Mungu wangu, si nimemkuta huyu amesimama. Mume wangu alikuwa anatembea, anaenda hivi, anarudi hivi, anaenda hivi, anarudi hivi. Nimemuona kabisa mzima mzima wa afya.
Mke wangu, mbona Kizibo yuko vile vile? Wewe hiyo mimba itakuwa imeanza kukupelekesha. Labda usichokijua, kwa kawaida mimba inavyoendelea kuwa kubwa ndivyo inavyozidi kumchanganya aliyeibeba. Kwa hiyo nahisi ndio sababu, lakini ukimwangalia Kizibo si yuko vile vile. Lakini mke wangu, usichanganyikiwe.
Lakini baba Karobo, sio kwamba mimba imenichosha ama nimechanganyikiwa, hapana. Hilo nakataa kabisa. Nimemuona huyu kwa macho yangu pale, namchungulia, anasimama kabisa, anatembea, na alikuwa anatafakari baadhi ya vitu kwa alivyokuwa anaonekana. Hicho kitu mimi ndo kimefanya nije kukuita kule chumbani. Serious nakwambia. Anatembea kabisa, anaenda anarudi hivi mzima.
Hapana mke wangu, punguza stresi. Mbona mimi najitahidi kukupa furaha tu mke wangu. Sasa unawaza nini? Mimi ni wako na niko na wewe bega kwa bega mpaka pale utakapojifungua. Stresi za nini? Labda usichokijua mke wangu, ukiendekeza stresi hii mimba nayo itatoka. Wewe unatamani itoke au? Punguza stresi.
Okay, sawa. Twende tukapumzike.
Sawa, ngoja ni.
Mungu wangu, mdoli alikuwa amenifumania, lakini hata hivyo hana ushahidi. Inabidi niwachanganye kabla hawajanishtukia, maana wakinishtukia hapa sitoweza kufanya chochote.
Sasa Edita, sikia. Nataka ni ufanye yani wakumbatiane, yani kama kweli vile. Yani mtu yote ambaye ataona aamini kama wale ni wapenzi.
Sonia, kuhusiana na hilo usiwe na shaka hata kidogo. Huyu kijana ninamwamini vizuri kwa 99%. Ndio maana nikawaleta hapa. Na atafanya kama tunavyohitaji. Yaani mpaka huyo mdori akiona tu hiyo picha, mwenyewe mapema anadai taraka kweupe, atajua rautosi bado. Yaani ni lazima ataamini tu kuwa mume wake ni anamchiti.
Sikiliza Edita, nikwambie, hii kazi ni watu watatu, ukiongezeka na wewe tunakuwa wanne. Kwa hiyo ishakuwa ni siri. Na siku zote wanasemaga hakuna siri ya watu wawili. Hii siri ni watu wanne. Sasa ukiivunyisha kazi unayo. Na unajua tumekupa pesa. Kwa hiyo nataka utufanyie kazi yetu vizuri. Hatutaki uharibu. Yaani uwaweke vizuri, hata mtu wa nje akiangalia ajue kabisa wale ni wapenzi, asipinge. Sasa wewe ukivujisha hii siri, alo, si watu wabaya sana. Tutakufanyia kitu kibaya. Kwa hiyo tufanyie kazi vizuri vizuri. Au mnasemaje?
Labda niwatoe shaka, kazi yenu imefika sehemu salama. Mtaifanya kadri vile mnavyotaka nyie, na pia kwenye kazi yangu mimi wasibahatishi. Kwa hiyo msiwaze katika hili, hii ni kazi yangu, na kwa sababu haitakiwi mtu yeyote kujua, hilo limeisha. Hapo vipi, mnaionaje?
Oya, Vicky. Roy. Yani hapa kacheza kama Pele. Yani hapa lazima mtu akiona yoyote hawezi kupinga. Lazima waachane.
Okay, sasa kazi yenu ishakamilika. Nilikuwa naomba tu simu yenu niwawekee ili mkaifanye kazi yenu.
Baba Kalombo na Mdoli, kwisha habari yao.
Yaani wewe chizi, tokea umekuja hapa hunipi hata amani. Yaani mimi huyu huyu nikupikie tena nije nikusafishe, yaani unanipa kazi wewe. Na ikitokea siku kaka na dada akiniuzi, basi nitakupa sumu ufe, maana huna faida yote humu ndani. Haunipi hata muda wa kupumzika. Yaani nitoke jikoni nije kuangalie wewe.
Ina maana huyu binti yuko naongea na nani? Mbona kama anafoka? Mbona simuelewi? Na hii giza ni giza namna gani? Yaani mpaka sisi wenye nguvu za ajabu tunashindwa kuona. Na hii nguvu imefuata nini humu ndani kwa Mdoli? Sipo tayari kumwona Mdoli akipata matatizo. Nitalipambania hili. Koja.
Mjinga wewe. Nitakisha na kufukuza humu ndani maana huna faida yoyote. Kazi kunisumbua sumbua tu mimi. Taila mkubwa wewe.
Ah, kumbe unijui. Umefikia hatua unanitukana. Sasa wewe ndio utakuwa wa kwanza kuondoka kwenye hii nyumba. Subiri, mimi ndio kizibo. Kwanza wewe ndio unanichelewesha kufanya mambo yangu yalionileta humu ndani.
Salome, sijui kwa nini kila nikikaa nawe nahisi kama dunia yote inanyamaza. Yaani naanza kujihisi kama vile kelele zote za maisha zinapotea.
Yaani wewe bado una maneno mazuri kama zamani. Nilidhani umeyasahau. Unanikumbusha mbali.
Salome, maneno yangu yanatoka moyoni na sio tu kwa sababu nimeumbiwa mdomo, na moyo huwa usahau kamwe mtu ambaye ameshawahi kuupa pumzi. Kumbuka tulivyokuwa tukikaa hivi hivi bila chochote mezani, lakini tulikuwa tuna furaha kuliko wale watu waliokuwa wanajaza madhagazaga kibao kwenye meza, ukute soda, bia, vyote vya kwao, lakini sisi bado tulikuwa tuna furaha vile vile.
Nilikuwa najiona tajiri kwa sababu nilikuwa na wewe. Ulifanya hata tulipokuwa hatuna chochote. Nilikuwa najihisi mwenye furaha kuwa karibu yako.
Hata wewe ulifanya maisha yangu yaonekane mepesi sana. Kiukweli tabasamu lako lilikuwa dawa kwangu, na ninafurahi hadi leo nikiona unacheka. Kuna sehemu moyoni mwangu najikuta nina furaha tele.
Fasheni, usinifanye nihisi kama bado na nafasi moyoni mwako, maana najua maisha yarudi nyuma.
Naomba nikwambie kitu, nafasi haifutiki kirahisi Salome. Mapenzi ya kwanza huwa kama alama kwenye moyo, na hata kama ikatokea ukapaka rangi, alama bado ipo tu chini.
Nilikupenda kwa dhati. Nilikuwa tayari kukuvumilia hata kwenye umaskini.
Kwenye makosa yako na kwenye ndoto zako zisizoeleweka Fasheni.
Hata mimi pia nilikupenda sana kwa jinsi ulivyoniamini. Na uliona kitu ndani yangu ambacho hata mimi mwenyewe sikukiona kiukweli. Kama ningekuwa na uwezo wa kurudisha siku nyuma, ningehakikisha sikupotezi.
Mapenzi hayafi Fasheni. Yanabadilisha tu mahali pa kukaa, na leo amekaa kwenye kumbukumbu.
Pokea. Mbona unakata? Kwa nini? Kwani ni nani anakupigia?
Ni yule mwanaume ambaye naishi naye. Achana naye bwana.
Mpokelee, ongea naye. Alafu nakuomba usimjibu vibaya.
Yes, hello mke wangu. Hello? Uko wapi? Mbona hujarudi mpaka sasa hivi afu ukizingatia muda umeenda? Isitoshe nakupigia simu zangu upokei unazikata. Mbona sikuelewi?
Hamna mume wangu, nipo kwa shangazi hapa namuoshea vyombo. Kwa hiyo ngoja nikimaliza kazi za hapa nyumbani nitarudi tu mume wangu, usijali.
Upo kwa shangazi? Poa. Anyway, jitahidi uwahi kurudi maana sasa hivi muda umeenda. Ya, ukizingatia kuanzia asubuhi mimi sijala, sasa hivi njaa inanisumbua.
Sawa.
Okay, sawa. Nakupenda sana mke wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Salome. Sister ananipigia simu. So nilikuwa naomba nikaongea naye pembeni. Maana inawezekana hii ikawa ni secret issue. Mambo ya kifamilia. Sawa.
Okay, I'm waiting.
Mume wangu, mi tayari nishamaliza kupika. Sasa kama utawahi kurudi nikuwekee chakula au?
Mimi nitachelewa kurudi. Wewe kula tu, mimi nitakula huku huku. Alafu umeanza lini habari za kunipigia simu nikiwa nimetoka? Mnafiki mkubwa wewe.
Mdoli, sitaki utumie bando langu. Nimejiunga bando la shilingi 2000 tu, alafu unataka kunimalizia?
Sonia, kuna kitu tu hapa naangalia wala hata si download. Kwa hiyo sidhani kama bando litatumika jingi sana. Kidogo tu namalizia.
Hivyo hivyo vitu vidogo vidogo, kuingia Facebook, Instagram, hivyo ndio vinaomaliza bando.
Wake zangu, kwa nini mnagombana? Eh? Kisa bando? Hapana. Mnakumbuka jana nimewasajilia laini za Halotel na lengo lilikuwa hichi hichi kitu kinachoendelea. Sasa tunampigia simu Chris Bando, anawajazia bando za kutosha kwenye simu zenu. Sidhani kama mtagombana tena.
Usihangaike tena. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukauziwa vifurushi vinavyodumu kwa muda mrefu na Chris Bando. Unachotakiwa kufanya, unamtafuta Chris Bando, atakuunga GB 10 kwa shilingi 10,000, GB 15 kwa shilingi 13,000 na hatimaye ukiwa na shilingi 33,000 unapata GB 40. Unafikiri vifurushi kama hivyo utavipata wapi tena? Unachotakiwa kufanya, mtafute huyu hapa kwa namba zifuatazo: 07 85 73 63 61 au 07 66 58 65 27 au 06 15 75 43 03. Kumbuka, unamtumia pesa kisha anakuunga bando lako. Ukitaka kumtumia pesa, jina linakuja Christopher Luaga. Unachelewa nini? Mtafute
Chris Bando, bei Kitonga.
Makutano yetu yamekuwa kama ajali, hukutegemea na mwisho wa siku nataka kukimbia. Unakimbia wapi? Hebu njoo hapa. Nimesema sogea hapa. Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani ambaye unamwacha mumeo nyumbani na unakuja huku mtaani unazurura na mashoga zako bila chembe ya aibu hata kidogo? Labda nikuulize swali Roy, unavyoniacha mimi nyumbani mume wako wa ndoa halali niliyokuoa kwa mahari kubwa na kulandalanda mitaani, unategemea mimi anipikie nani? Na hawajakosea waliosema kwamba ukioa mwanamke anaendekeza mashoga ni sawa na wewe umepoteza. Yaani mimi nahesabia wewe nimepoteza, sio mke. Kama unaendekeza mashoga kuliko mumeo, wewe sio mwanamke. Sasa labda nikuulize swali moja Roy. Hivi vishoga vyako hivi vishoga vyako vitakusaidia nini wewe? Nakuuliza vitakusaidia nini hivi? Yaani wewe tangu asubuhi umetoka nyumbani, umenikimbia mume wako unalanda mtaani. Saa hizi tumeonana kwa dharura tena, ghafla, yani kama chafya. Badala ya kuja kuungana mimi turudi nyumbani, unataka kunikimbia. Unataka kunikimbia, unataka kwenda wapi? Eti unaogopa, unaogopa kitu gani wewe? Usi unafiki tu wa uoga huu. Haya sasa hivi kama kweli umeogopa umeona mumeo hapa, haya njoo twende nyumbani. Unakodoa macho nini? Geuza twende nyumbani. Si unaniogopa na unanitii? Twende nyumbani.
Kwani si ungesubiri kwanza tumalize jambo letu? Kwani huyo mkeo si ana miguu? Hatakuja tu nyumbani.
Excuse me? Umalize what?
Lo, shogangu, mimi naona tu kama ungemsikiliza mmeo, nenda nyumbani. Alafu sisi tutakupa taarifa kwa kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Sawa mpenzi wangu?
Wewe una akili wewe. Wewe una akili, wewe unajielewa. Hata ukiolewa unaonekana utaishi kabisa kwenye ndoa yako. Wewe unajielewa. Umemsikia huyu shoga yako mwenye akili? Ah, njoo twende.
Sasa niende wapi mume wangu? Mimi na wewe ni kitu kimoja. Wewe mume wangu wa ndoa tena uhalali. Subiri niende nikamalize jambo letu kisha nitarudi nyumbani. Nikirudi nitakupa unachokitaka. Mimi najua tu shida yako kinyangala. Subiri nimalize kazi yangu nitakupa.
Hebu kaa kimya wewe. Tena ukae kimya zaidi ya neno lenyewe kimya. Nimesema hivi, kwa usalama twende nyumbani. Na kama unaipenda ndoa yako, twende nyumbani sasa hivi.
Viki, Sonia.
Ina maana mimi ndo nimeoa au nimeolewa? Yaani mwanamke anafanya maamuzi bila kunisikiliza mimi mume wake, na anakaidi mbele ya mashoga zake. Hii hapana, tena haiko sawa hata kidogo. Sasa ngoja ataona mwisho wake.
Sister, what have you read today?
I learned about self-introduction. Now I know how to introduce myself.
Okay, introduce yourself.
My name is Karobo. I live at Tabata. I have 80 years old. My father is a boss and my mother is Sonia. Joani, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Sikwambii hapa karibu na Anti Kizibo. Twende zetu nje.
He? Hawa watoto si walikuwa wanacheza hapa? Wameenda wapi tena? Huyu chizi naye hawezi kunijibu. Atakuwa ameenda chumbani au?
Kwa hiyo michizi, siwezi kukujibu, si ndio?
Wewe ndio umeongea? Wewe ndio umeongea kwamba unaweza kunijibu?
Ndiyo, ni mimi. Wewe vipi? Mbona unapiga kelele nyumba nzima?
Dada, huyu anaongea. Tena anaongea vizuri tu.
Anaongea? Anaongea nini huyu?
Dada, mimi nimekuja hapa kuwaletea watoto juice. Nikakuta wameondoka na sijui wameenda chumbani au nje. Sasa nikawa najiongelesha kwamba huyu angekuwa mzima angeniambia watoto wameenda wapi. Cha ajabu nikamsikia anaongea kabisa, kasema hivi anaweza kunijibu. Na cha ajabu sasa nikamuuliza, wewe ndio umeongea hivyo? Akanijibu ndio.
Samila, umeanza kuchizika, si ndio? Hivi huyu anaongea kuanzia lini? Toka tumemleta humu ndani, huyu ni chizi. Kwani ameshapona au?
Ndani kuna nini? Maana hata mimi kuna muda huyu Kizibo simuelewi. Lakini kulingana na hali yake kama unavyomuona, inabidi tu tumuelewe. Alafu wewe ndio utakuwa umechanganyikiwa Samira.
Dada, ni kweli. Unakumbuka juzi Karobo alikwambia hivi hivi kuhusu Kizibo? Na John pia akakwambia hivi hivi. Sasa huu Kizibo mbona tumuelewi dada?
Basi bwana, naomba uendelee tu na kazi zako. Watoto wako nje nahisi wanacheza, wakija utawapatia juisi nyingine watengenezee. Pia usisahau kusafisha hapa na hakikisha unamsafisha huyu mara kwa mara.
Joani mdogo wangu.
Abe dada.
Joani, mimi naona nti Kizibo sota mwehu. Anajichetua tu pale. Ila kama vile anaigiza hivi. Kwa sababu nikimfuma anavyofanya vitu kama mtu mzima. Nikimwambia tu baba na mama, anajirudisha vile vile kuwa mwehu.
Ehe, kweli. Hata mimi nimemsikia anazungumza eti kwamba yeye sio mwehu, ni mzima. Nilipomsikia nikamwambia baba na mama, lakini yeye akajifanya kuwa mwehu tena. Baba na mama hakuniamini.
Kwa hiyo tufanyeje sasa mdogo wangu?
Ehe, nimepata wazo.
Wazo gani tena hilo?
Unaonaje tukitumia ipadi yangu tumrekodi kipindi akijifanya mzima, alafu tunamuonyesha baba na mama?
Ehe, hapo hapo mdogo wangu, una akili wewe, hujui tu. Sasa tufanye hivi, tuchukue iPad tumrekodi. Tukimwona tu anajifanya mwehu, alafu tunamuonesha baba na mama. Lazima tu wajue mchezo wake.
Sawa.
Nyie vipi?
Shikamoo baba.
Shikamoo baba.
Marahaba, marahaba. Si nimeshawazuia kuchezea nje? Nimeambia mkitoka shule mnachezea ndani, huko nje mnafanya nini? Hebu ingia ndani. Twendeni. Mke wangu, acha kujichosha. Hizi nguo unaweza kuzikunja hata baadaye. Kwani unajichosha na umechoka sana hivyo mke wangu?
Bana, hebu niache bana, mimi nikunje. Hizo kazi za mara mbili mbili mimi siwezi kuzifanya.
Leo lazima kaka afe. Siwezi kuchelewesha wala kumwacha hii siku ipite.
Mume wangu, Baba Karobo.
Mke wangu wa modole. Binti yangu wa Karobo, binti yangu wa Karobo. Modale, modale, wa, modale, modale, wa, modale, modale, wa. Bekaraba ya ya, bekaraba jane. Wa binti yangu wa, wa binti yangu wa.